Kweli alivyoingia Ikulu aliwasamea wabaguzi na wauaji wote isipokuwa mke wake Winnie, kwa sababu mapenzi hayana akili. Jina la Mandela likatukuzwa Afrika na duniani kote. Wazungu wakamjengea hadi sanamu huko kwao. Mugabe akawaambia, hilo ni changa la macho. Mwanaume Afrika hii ni Nyerere tu. Makaburu yakalitumia jina zuri la Mandela kupora ardhi nchi mbalimbali za Afrika, ikiwemo Msumbiji, Zambia, Malawi na Kongo. Mandela akafika mpaka Tanzania. Akateta na Mzee Mwinyi. Milango ya Tanzania ikafunguka. Makaburu wakaingia nchini kwa mbwembwe za uwekezaji. Wakafungua Shoprites kuuza mpaka pilipili na chapati kutoka South. Wakashika kuanzia ardhi, madini, mabenki, ndege mpaka umeme. Tukavuna kashfa za meremeta. Majengo pacha BOT, TBL ikayumba, NMB akachacha. Viwanda vya bia vikafa kifo cha mende. NBC ikawa kituko na ATCL ikaingia mushkeli. Jina la Mandela likatutia kitanzini, ingawa vijana haya hawayajui. Wao wanachojua ni Mandela ni baba wa Afrika. Mandela kaishaondoka. Kawaachia Wasauzi majanga. Makaburu wanakula vizuri, wanaishi vizuri na kutibiwa kwenye hospitali ya tatu kwa ubora kabisa duniani. Iko pale South, inaitwa Chris Hani Baragwanath Hospital. Wenyeji wanacheza kwaito na kunywa ulanzi. Wakilewa wanaua ndugu zao. Ati ni wahamiaji haramu na wakati Afrika ni moja. Huu ni ujinga ngangari. Mwenyeji anaua, huku wageni wakitafuna nyama choma na wakicheki Manchester ikicheza na Man U kwa sababu vita vya panzi faida kwa kunguru. Wasaus wanaua wahamiaji haramu. Kaburu anaingiza mzigo mpya wa watumwa kutoka kila kona ya Afrika wanaozamia Sauzi kila kukicha. Anawatumikisha kuanzia migodini mpaka viwandani kwa malipo ya na kesho uje, ukiugua usikanyage hapa. Kwa sababu maskini hana hoja, yeye ana haja ya mkono kwenda kinywani. Hili ndilo linawachefua Wasauzi. Kwa nini wageni wakubali ajira zisizo na tija? Katika hili Wasauzi wana hoja ya msingi sana. Sema tu wanakubugi ni njia wanazotumia kuondoa kero, kuwafukuza, kuwapiga na kuwaua ndugu zao. Kimsingi, aliyetakiwa kupigwa hadi achakai ni kaburu. Anayetumia njaa zao kuwagawa, maana najua hakuna umoja wenye njaa uliowahi kudumu kwa sababu akija mwenye chakula atawagawa. Tabia ya kuwatumikisha wenye njaa haikuanzia leo. Nakumbuka mwaka 1904 serikali yao imewahi ingiza mzigo wa vibarua kutoka China. Makaburu waliota mapembe siku Mwingereza amewapa uhuru ile mwaka 1910. Tangu wapate uhuru huo wametunga sheria nyingi kuwakandamiza weusi. Maana hawaamini kabisa kama mweusi ni binadamu. Hata Peter Botha aliwahi kusema, ukweli kuwa weusi wanaofanana na binadamu na kutenda mambo kama binadamu haiwahalalishi kuwa wao ni watu wenye akili timamu au binadamu alitimia. Kanungu yeye si nungunungu, na mijusi hawezi kuwa mamba kwa sababu eti wanafanana. Pamoja na Mwingereza kuwaachia uhuru, lakini aliwatoa jasho kweli mpaka wakaikimbia Cape Town na kuelekea majimbo ya Orange na Transvaal. Ni katika safari iliyoitwa The Great Trek. Ilikuwa ni mwaka 1836 mpaka mwaka 1837. Ubaguzi ulipamba moto pale Hendrik Verwoerd alipoingia madarakani kama waziri mkuu. Ilikuwa ni mwaka 1958. Utawala wake ulifanikisha ubaguzi mpaka kwenye mapenzi na ndoa dadek. Nyani walioana kwa nyani, tumbili kwa tumbili, na binadamu kwa binadamu. Sisi walituita nyani. Ole wako nyani upendwe na mtoto wa kizungu sasa. Muziki wake ulikuwa balaa. Sheria iliwagawa watu kwa rangi zao. Weusi, machotara, wazungu na Waasia. Mtoto chotara akatengana na wazazi wake. Kwa mweusi kuingia mjini haikuwa mpaka uoge tu. Ulitakiwa kuwa na hati maalum. Hendrik alifanikiwa sana katika ubaguzi. Naye kifo kikambagua. Alikufa kwa kuchumwa kisu cha shingo na kaburu mwenzake kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Ilikuwa ni mwaka 1966. Lakini mshikaji alikuwa kauzu kweli. Aliwafukuza weusi mijini na kuwapeleka Bantustans 10, yani makazi ya malofa. Halafu akawanyang'anya uraia na haki ya kupiga kura.
Wasauzi walipiga kura kwa mara ya kwanza mwaka 1994 ili kumchagua Nelson Mandela, akawaangusha. Mimi sitawaangusha. Sasa ngoja nikupe ubuyu wa lililokamata ndege yetu. Linaitwa Herman Steyn. Jamaa limezaliwa Vienna, likaishi Afrika Kusini, Libya, likaenda na Kenya, likaja Bongo, likatuliza ardhi. Kutoka Bongo likarudi Kenya, kutoka Kenya likaenda Sauzi likitafuta fursa. Mwenzangu, hujawahi toka nje ya mkoa uliozaliwa, halafu unajiita mjasiriamali. Iko hivi, miaka 80 serikali ya Tanzania ilitaifisha mashamba ya Steyn huko mkoani Arusha yenye ukubwa eka 200,000, sawa na nchi ya Rwanda. Steyn akatinga mahakamani. Serikali yetu ikashindwa kama kawaida. Tukatakiwa kumlipa fidia. Lakini baadaye serikali ikashtukia dili na kuacha kulipa deni hilo na kumpiga marufuku Steyn kukanyaga Tanzania. Hamishia kesi yake Sauzi na kuomba itekelezwe kwa kukamata mali za Tanzania. Alishauriwa hivyo na mawakili wake wa Kitanzania. Halafu sisi tukawashukia mawakili wetu kwamba hawana uzalendo, na wakati kisheria wakili kumtetea mwizi hakumuondolei uzalendo. Kwamba anapofanya hivyo haina maana naunga mkono uhalifu. Hizi sheria bwana. Anyway, kikubwa tusipoteze muda na mawakili wake. Badala yake tusikubali kulipa fidia kwenye ardhi yetu. Maana tukifanya hivyo, wataibuka wale wote tuliotaifisha mali zao baada ya uhuru. Usishangae kuwaona vitukuu vya Carl Peters vikija kudai chao na wao. Oho, uzuri mahakama ya Gauteng ya Afrika Kusini imemwamuru Steyn atulipe fidia kwa sababu dawa ya kuondoa giza ni kuweka mwanga na sio kufumba macho. Herman Steyn atalipa gharama za usafiri, chakula, mawasiliano na malazi ya mawakili waliokwenda kuendesha kesi hiyo. Usafiri wa mawakili wa serikali kwenda nchini Afrika Kusini ili iwe fundisho na kwa wazungu wengine wanaotuchezea kama midoli. Yaani wazungu kila siku wanatafuta namna kuendelea kututawala, maana wanajua tukiamka wamekwisha. Sasa hivi wamekuja na uongo wa viumbe vinaitwa aliens. Ati ni viumbe vyenye akili sana kutoka sayari za mbali. Ndo vinavumbua teknolojia zote kubwa kule Marekani. Wajinga wameanza kuamini. Hivyo ndo watavitumia kuja kupiga nchi zetu na kuiba mali zetu. Na sisi kubaki tunasema kwamba ni viumbe vya ajabu. Hawa watu wana akili sana katika kutengeneza ajenda. Tatizo la Sauzi litamalizwa kwa Afrika yote kuungana. Na muungano wa Afrika lazima uanzie kichwani. Wazo la Kwame Nkrumah lilidunda kwa sababu lilianza kwa kushindwa. Tulipigania uhuru kulinda mipaka ya wazungu. Afrika ikapata uhuru kwa mafungu, walianza Ghana wakamalizia Afrika Kusini mwaka 1994. Huu sio uhuru. Ni mpishano wa wakalia viti Ikulu. Awali alikaa mzungu na sasa anakaa mweusi kuendesha nchi katika fikra za kikoloni. Ndiyo maana bado tunafikiri kikoloni. Tunavaa kikoloni. Tunaabudu kikoloni. Tunakula kikoloni. Tunasoma kikoloni na kuishi kikoloni. Tunazalisha madaktari kuwa mawakala wa viwanda vya dawa za kikoloni. Wachumi kusimamia uchumi wa wakoloni. Wanasheria wanatufunga kwa sheria za kikoloni. Nasema kwa dhati kabisa, hivi vinchi vyetu ni mali yao. Ndio maana wana obligation ya kuziadhibu nchi ambazo haziendani na matakwa yao. Waliipiga Iraq, wakaipiga Libya na sasa wanamvutia kasi Kim Jong-un. Wazungu wanahakikisha wanabaki juu mawinguni kama Pierre Liquid ili tuendelee kuwatukuza. Leo mtu anaona fahari kupiga picha na mzungu, kuoa mzungu hata kama ni kikongwe, kuishi Ulaya hata kama ni kwa kuzibwa mitaro. Yaani hata ukimpa lifti mzungu kwenye gari lako, watasema wewe ni dereva wake. Ukijenga nyumba nzuri watasema unaishi uzunguni. Tuna mpaka viazi Ulaya na mapera ya kizungu vijijini. Yaani tulipigwa tukapigika. We must learn to live together as brothers or perish together as fools. Alisema Martin Luther King Jr. Habari ndio hiyo. Kweli alivyoingia Ikulu aliwasamehe wabaguzi na wauaji wote isipokuwa mke wake Winnie kwa sababu mapenzi hayana akili. Jina la Mandela likatukuzwa Afrika na duniani kote. Wazungu wakamjengea hadi sanamu huko kwao. Mugabe akawaambia hilo ni changa la macho.
Mwanaume Afrika hii ni Nyerere tu. Makaburu yakalitumia jina zuri la Mandela kupora ardhi nchi mbalimbali za Afrika, ikiwemo Msumbiji, Zambia, Malawi na Kongo. Mandela akafika mpaka Tanzania, akateta na Mzee Mwinyi. Milango ya Tanzania ikafunguka. Makaburu wakaingia nchini kwa mbwembwe za uwekezaji. Wakafungua Shoprites kuuza mpaka pilipili na chapati kutoka South. Wakashika kuanzia ardhi, madini, mabenki, ndege mpaka umeme. Tukavuna kashfa za meremeta. Majengo pacha BOT, TBL ikayumba, NMB akacha.